يا إمام الرسل يا سندي،
الله الله.
أنت.
بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kuweza kumtakia rehma bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ima hatuna budi kuweza kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kujalia kila aina ya neema, neema ambazo zinazoonekana, neema ambazo hazionekani, neema ambazo zinashikika, neema ambazo hazishikiki, kila aina ya neema kwa yafaa kuweza kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Na namna nzuri ya kuweza kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala ni kuyafuata yale yote ambayo kwamba Alhaqu subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kuyafuata kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuyaacha yale yote ambayo kwamba Alhaqu subhanahu wa ta'ala amekataza kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, umma wangu wote utaingia peponi isipokuwa yule ambaye kwamba atakuwa amekataa kuingia peponi. Masahaba akaulizana, waman yaba ya Rasulullah, ni nani huyo ambaye kwamba atakataa kuingia peponi ya Rasulullah? Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, man ata'ani, yule ambaye kwamba atakayenitii mimi, huyu mtu huyu atakuwa ataingia peponi, faqad dakhala janna. Wa man asani, yule mtu ambaye kwamba ataniasi mimi, faqad aba, basi mtu huyu atakuwa automatically amekataa kuingia peponi. Zangu katika imani, hadithi hii inanigusa mimi na wewe pia, kwa maana Alhaqu subhanahu wa ta'ala ana haki nyingi sana za kutekeleza ndani yake, lakini si wengi ambao kwamba wenye kutekeleza hizo haki za Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Ni wachache ambao kwamba wanajipinda kidhati katika ibada na kuamrisha yale ambayo kwamba Alhaqu subhanahu wa ta'ala ameamrisha ndani yake. Lakini yule ambaye kwamba anatamani na anataka kuingia peponi, basi jipinde kidhati juu ya kumfuata Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yule ambaye kwamba hataki kuingia peponi, basi automatically atakuwa amejitoa katika fursa ya kuingia peponi kwa kuacha kumfuata Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Alhaqu subhanahu wa ta'ala, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Anasema la hasha, si hivyo, isipokuwa wale ambao kwamba watazidi kutenda madhambi, basi mioyo yao itafunikwa na madoa meusi mpaka mwisho wa siku mioyo yao yote itakuwa ni meusi. Katika kufasiri aya hii Ibn Kathir akasema arani, ile rana pale arani akasema huwa sawadu alladhi yaqau ala alqalbi bisababi dhunubi, nao ni madoa meusi ambayo kwamba yanatoka katika moyo wa mwanadamu kwa sababu ya madhambi. Nao ni giza ama ni ukungu ambao ni mweusi ambao kwamba unapatikana katika moyo wa mwanadamu, sababu yake ya ukungu huu na madoa haya ni madhambi ya mja kwamba anadumu nayo. Fa idha akthara al-abdu minha, pindi mja anapokithirisha haya madhambi, pindi mja anapokipinda kidhati katika madhambi, basi mja huyu basi anazidi kuongeza madoa meusi katika moyo wake. Ghalaba ala qalbihi, basi moyo wake wote unafunikwa na madhambi. Watbiqa alayhi, kisha baada hapo unapigwa kifuniko moyo huyu wa mja huyu ambao kwamba anajipinda katika kumasi Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Kila aina madhambi mja huyu anayatenda ndani yake. Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innal abda, hakika mja yote ambao kwamba idha adhnaba, pindi anapotenda madhambi aina yote, nukita fi qalbihi nukta sauda, basi moyo wake unapigwa doa jeusi katika moyo wake. Kwa sababu ni ipi? Ni madhambi ambayo kwamba anayatenda mja huyu. Ndugu zangu, tujiulize mimi na wewe, kama hali iko hivi, pindi mja yote anapotenda madhambi aina yote, basi moyo wake unapigwa madoa meusi. Tujiulize na sisi katika mioyo yetu, mpaka muda huu tuna madoa mangapi meusi katika mioyo yetu? Tuna madoa mangapi kutokana na asbabu ya madhambi yetu? Huenda uliiba, ukazini, ukasengenya, ukadhulumu, ukasema uongo, lakini kupita kila aina madhambi ambayo kwamba mja anatenda, basi ndani ya moyo wake pia inapigwa doa jeusi. Hadithi nyingine nasema anaingiwa giza jeusi katika moyo wake, mpaka mwisho wa siku mja huyu moyo wote unafunikwa na kuwa ni mweusi tii.
Kama vile chungu pale jikoni. Mzama katika imani, hali iko hivi, lakini sababu ya kutiwa madoa meusi mpaka moyo unakuwa ni mweusi kama vile chungu, sababu ni madhambi. Kama tunatenda asubuhi, mchana na jioni, kwa kujua na kwa kutokujua, kwa siri pia na kwa dhahiri, basi yafaa sana tujiweke mbali na maasi, ili pia mioyo yetu pia ije kuwa ni nyeupe. Ibn Abbas katika kufasiri aya hii pia akasema arani, asema adhunub ba'da dhunub hatta yaswadda alqalbu. Ile arani ni moyo kuwa mweusi baada ya madhambi mpaka na madhambi mengine. Leo ukatenda dhambi moja, kesho akaongeza mengine matatu mpaka 10, kuja kutahamaki mwisho wote moyo unakuwa mweusi kama vile mkaa ama pale chungu pale jikoni. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema iyyakum wa muhaqqaratu dhunub, tujiepushe na kudharau madhambi. Fa innahunna, hakika ile hali ya kudharau madhambi haya madogo madogo, yajtami'na arrajul, madhambi haya yanakusanyika kwa mja ambaye kwamba hata yuhlikna, mpaka mja huyu akaja akaangamizwa na yale madhambi yake. Sasa si nimesengenya kidogo, nimeongea tu uongo kidogo, lakini maadamu mja huyu ataendelea kudumu na haya madhambi yake kidogo kidogo, mwisho wa siku atakuja atangamizwa na haya madhambi yake ambayo kwamba alikuwa anaona ni madogo madogo. Haya madogo madogo, mwisho wa siku alhamdulillah, Allah pia tuepushe, anakuja anaangamizwa na madhambi yake haya haya ambayo kwamba sisi katika mizani yetu ya kidunia tuna ni madogo tu haya, si nimekula tu vya dhulma, nimedhulumu 1000 tu, wala si hela nyingi, wala si la kubwa kwamba nimedhulumu, lakini mwisho wa siku kuja utahamaki madhambi haya yanakuja yanatuangamiza ndugu zangu katika imani. Sasa ili pia na sisi tusije tukaandikiwa katika mioyo yetu kuwa ni mioyo meusi, sasa yafaa sana tujiweke mbali sana na hii hali ya kutenda haya madhambi madogo madogo, ili pia kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tuje kupata utetezi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yauma la yanfa'u mal wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Si kwamba hatatufaa mali yetu wala watoto wetu wala wake zetu, isipokuwa yule mja kwamba amefika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa ni msafi, moyo wake umesalimika na kila aina ya madhambi ndani yake. Wafasiri wakati wanafasiri hadithi hii pale waliposema wa muhaqirati, yale madhambi madogo madogo ambayo kwamba yanayodharaulika, ukaongopa. Mfano uko wapi? Uko mjini, lakini uko Makulu. Kwa bahati mbaya, kwa kujua ama kutokujua, leo hii ukamdhulumu moja shilingi 1000, mwisho wa siku unazidi kupanda daraja lako, ile hali ya dhuluma pia inapanda. Kama ni 1000 inapanda 10,000, ala kula hal. Kama ulianza kuiba kidogo kidogo, mwisho wa siku unakuja madhambi yako yanazidi kukua. Sasa kwenye kufasiri hadithi hii pia kusema wa muhaqirati, yale madhambi madogo ambayo kwamba yenye kudharaulika kidogo kidogo, si nimesema kidogo, ni kidogo tu, sio sana, wala siiba sana, inakuwa ni kidogo kidogo. Hiya dhunubi saghir, haya ni yale madhambi madogo madogo allati ambayo kwamba yastahilu biha alabdu, anaona mja kwamba haya ni ya kawaida sana, madogo ni ya kawaida sana. Waraha la tuathir, na mja pia anaona kwamba madhambi haya wala hayana athari ya aina yote mbele ya Alhaq Subhanahu wa Ta'ala. Fastamiru fiha, mja huyu anaendelea kuyafanya haya madhambi madogo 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 tu, si buku tu, lakini mja huyu kila siku anazidi kupambiwa na haya madhambi madogo madogo. Wayudawimu alaiha, baada hapo anadumu nayo. Mwisho mara kwanza ilikuwa ni kidogo kidogo, moyo mara kwanza ukaanza ukastuka, lakini mwisho wa siku ukaona ni kawaida tu, akadumu nayo haya madhambi madogo madogo. Inna hadhihi dhunuba saghira, hakika haya madhambi madogo madogo, idha takatharat, pindi yanapozidi kwa mja, anapokithirisha haya madhambi madogo madogo pia kwa mja, wayatamaat, pia yanapokusanyika pia kwa mja, wala yatubu al-abdu minha, huyu mja wala hakuleta tauba ndani yake, alifanya dogo moja la pili la tatu mpaka na kuendelea, wala hakuna toba ile yote katika haya madhambi madogo madogo ambayo anayafanya. Kana sababan fi halakihi, inakuwa ni asbabu ya huyu mja kuangamia kwake. Ni haya madogo madogo.
Inakuwa ni sababu ya mja kuangamia kwake, wa qaswat qalbihi, na baada ya hapo yule moyo wake unakuwa ni mweusi, ni mgumu sana. Kisha akasema wa hirmanihi minan nuri wa ta'at, kisha mja huyu hata ile nuru ya Al-Haq subhanahu wa ta'ala anakuwa haioni, inazuiwa kwa mja huyu. Ni kawaida sana mja huyu hali ikiwa hivi, mwisho wa siku hata utoe mawaidha sampuli gani, aje shekhe yote kutoka mji yote duniani, wala hatuweza kushika mawaidha yale. Sababu ni ipi? Moyo wake pia zile nukta ndogo ndogo zile nyeusi zimeshakuwa nyingi sana katika moyo wake. Mwisho wa siku moyo huu unakuwa ni mweusi ti, hatuweza kusikia mawaidha ya aina yote, uje na aya wala hadithi, hata visa pia hawezi kusikia mja huu. Sababu ni ipi? Ukivuta picha nyuma miaka kadhaa, mja huyu alianza kidogo kidogo kupambiwa na yale maasi yake. Alifanya dogo moja, kaona la kawaida tu, ili dogo tu, ni miongoni mwa 1000 tu, kama nikiwacha kimoja tu. Anazidi kupambiwa na yale maasi yake. Mwisho wa siku anakuja naangamizwa na yale madhambi yake, na moyo ukishakuwa mweusi inakuwa ni mtihani ndugu zangu katika imani. Na ili kuondoa huo usi katika nyoyo zetu, tumeyafanya mengi sana na tunafanya mengi sana. Ile dawa ya kuondoa huo usi katika nyoyo zetu, hizi kutu katika nyoyo zetu, ndugu zangu, tukithirisha sana kukumbuka mauti, tukithirisha sana kukumbuka mauti. Ukizidi kukithirisha kukumbuka mauti, utayacha yale maasi, utaona kama Allah akija kutoa roho yangu muda huo, akimtuma yule malakul mauti kuja kutoa roho yangu muda huo, je, nitaenda vipi hali ya kuwa moyo wangu ni mweusi? Basi utayacha yale ambayo kwamba unayafanya. Jambo lingine la kuondoa weusi katika nyoyo zetu, kutu katika nyoyo zetu, tusiache kusoma Qur'ani. Unaposoma Qur'ani utakutana na aya ambazo kwamba zenye kuamrisha mema na zenye kukataza maasi ndani yake. Yale mema utasema mashallah, naomba Allah anijalie na mimi niwe katika waja wema kutenda haya mambo mema. Lakini yale maasi utaomba Allah akupe ibada, usiendelee kudumu na yale maasi ambayo kwamba unayafanya ndani yake. La mwisho, ili pia tuondokane na kutu katika nyoyo zetu, ndugu zangu, tusiache kuleta istighfar na toba ndani yake. Wengi hatuleti istighfar. Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mja kwamba alipata kusamehewa madhambi yake yaliyopita pia na yajayo, lakini kwa siku yeye alikuwa analeta istighfar mara 70. Riwaya zingine inasema pia alikuwa analeta istighfar mara 100 kwa siku. Mja huyu ambaye kwamba amepata kusamehewa madhambi yake yote yaliyopita pia na yajayo. Mimi na wewe daraja yetu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndogo sana. Sisi si mawalii, si mitume, tupo katika daraja hiyo. Tunajaribu pia kuvaa vile viatu vya waja wema. Yafaa sana tujipinde sana na istighfar na toba ndani yake. Huenda tuliyafanya, tunafanya na huenda pia tukaendelea kuyafanya. Tusiache kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha ndani yake, ili pia yale madoa meusi katika nyoyo zetu pia yapate kuondoka, nyoyo yetu pia iwe ni misafi, pia iwe ni meupe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tunafanya mengi sana asubuhi, mchana na jioni. Yafaa sana tujipinde sana katika istighfari, ili pia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ije kuwa ni msaada, si kwa kwamba hakuna msaada yoyote isipokuwa yule mja kwa kwamba ameenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyekuwa amesalimika na moyo wake hauna madhambi wala maasi ya aina yoyote. Wa fi hadha tahdhir, na katika tahadhari hii ya sisi kudumu na yale maasi madogo madogo, madhambi madogo madogo. Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema baligh min al-istihanat. Hadithi hii pia inatufikishia ujumbe kwamba kwa sisi pia kujiepusha na yale madhambi bisaghair, madhambi yale madogo madogo. Tuna sisi pia kwa uzani wetu wa kidunia tunapima kwamba madhambi haya pia ni madogo, ni madogo. Lianna dawama alaiha, hakika kudumu na maasi haya ambayo sisi pia tunaona ni madogo madogo sana katika ulimwengu wa kidunia. Asema yufsidu alqalba, madhambi haya madogo madogo yanaharibu moyo. Yaani wewe pia kile kipimo cha kupimia mzani wa maharage na mchele pia ambao tunapima sisi haya madhambi tunaona madogo madogo sana, lakini sasa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala madhambi haya pia yanaharibu nyoyo zetu, ndugu zangu katika imani. Na baada ya kuharibu nyoyo zetu pia yanaondosha ile hofu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu pia unaweza kuwa mawaidha aina yote, kwambia utakwenda motoni, atakwambia nikienda motoni wewe utakuja kuomba Moto siwezi nikaogopa moto wangu. Unaona kama moto wa Allah jambo dogo sana, yaani hali kawaida sana, mpaka tunaita istihza kwamba nikiwa motoni mimi, ukija kuomba moto kuchomea mahindi pia mimi sikupi moto wangu. Tunafanya haya na tunasema pia, lakini ndugu zangu katika imani, huu moto wa duniani ni mfano tu, lakini chukua kaa la moto hapa duniani weka katika kiganja chako, hatuwezi kustahamili hata kwa sekunde moja, hata kwa dakika moja hatuwezi kustahamili. Vipi moto wa Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala, moto ambao kwamba sisi ambao tunatumia duniani tumepata kupoozwa mara kupoozwa, lakini tukigusa duniani hapa tunaangamia na sisi. Ndugu zangu katika imani, adhabu ndogo sana yaumul qiyama, adhabu ndogo sana. Tunasema huyo mja amesamehewa, yule mja kwa kwamba yatawekwa makaa ya moto katika chini ya nyayo zake, lakini baada ya kuweka makaa ya moto chini ya nyayo zake, ubongo wake utakuwa unatokota kama pale uji unapotokota jikoni. Huyu mtu anasema si huyu amepata mteremko sana, amepata kitonga sana mja huyu. Yaani huyu mja ambaye kwamba amepata adhabu ndogo sana ya Kiyama, ni mja ambaye kwamba amewekewa makaa ya moto chini ya nyayo za miguu yake, lakini baada ya hapo ubongo wake unatokota kama uji unapotokota pale jikoni. Vipi yule mja ambaye kwamba kaenda hali ya kuwa ule moyo wake umeshapigwa madoa yako mengi sana mpaka umekuwa ni mweusi, wengine hufikia mpaka nyoyo zao pia kutiwa vifuniko pia kwamba huyu moyo pia ushapigwa muhuri. Ndugu zangu katika imani, tusiyadharau haya madhambi madogo madogo, tusiyadharau. Huenda ukayadharau, kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yakaja kuangamiza wewe pia na nafsi yako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, kul ummati yadkhuluna aljanna, umma wake wote, umma wangu wote utakuja kuingia peponi. Hii ni ofa ambayo tumepewa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sote pia tutaingia peponi isipokuwa man aba, yule mja kwamba atakayekataa kuingia peponi. Ukiangalia kauli hii kwamba how come mimi ya nafasi ya kuingia peponi ipo hapa alafu nakataa kuingia peponi, vipi nikataa kuingia peponi? Mzangu, fursa ya kwenda peponi hata awe ni mlevi kiasi gani, ukimuuliza pepo na moto atakwambia pepo, hata kama afanye mema. Lakini sasa Mtume baada ya hapo yule ambaye kwamba atakayekataa kuingia peponi ni yule mja ambaye kwamba atamuasi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na namna ya kumuasi Bwana Mtume Muhammad ni kutafata yale ambayo kwamba amekuja nayo. Mtume ametuamrisha tuswali, hatuswali. Tunaamua tu mimi swali. Wewe nenda kaswali tu, mimi swali. Tunaambizana sana. Huenda kuna rafiki pia unamwacha kijiweni, twende mshikaji tukaswali, wala hataki. Wewe nenda tu utuombee na sisi. Lakini haina kata kuombeana jambo hili. Mwisho siku ataingia peponi ni wewe, na ataingia pia motoni pia ni wewe. Allah pia atuepushe na adhabu za moto wake. Zangu tunakumbushana haya kwa maana sisi wanadamu pia tumeomba sana na sahau. Tumeomba sana na sahau. Huenda tunajua, lakini pia Allah pia akaleta sahau ndani yetu. Lakini tusipokumbushana zangu imani taangamia sote. Sasa ndugu zangu, kama tunadumu pia na haya madhambi madogo madogo ambayo kwamba sisi tunapima pia, na wengi pia inakuwa ni kawaida sana ile hali ya kuogopa. Wengi tunaogopa, lakini muda mwingine unaogopa bila hata sababu aina yote. Kwa nini sasa unaogopa? Wengine muda mwingine unadhulumu basi na sababu aina yote. Ndugu zangu katika imani, haya madhambi ambayo kwamba tunapima sisi katika mizani yetu kwamba ni madogo sana, ndani ya nyoyo zetu pia unapofanya haya madhambi madogo madogo, basi Allah pia anatia madoa meusi katika moyo wako. Allah anatia madoa meusi. Kuna baadhi ya watu unakuta mpaka muda huu nyoyo zao pia zina madoa mengi sana ambayo ni meusi. Kuna baadhi ya watu pia unakuta pia mpaka muda huu moyo wake wote ni mweusi ti, kama vile chungu pale jikoni. Kuna baadhi ya watu pia mioyo yao pia imeshapigwa mihuri pia. Mioyo hiyo ambayo imeshapigwa mihuri, imeshapigwa viziu pia, moyo huyu pia wala hawezi kutambua maarufu aina yote, wala hawezi kutambua mema aina yote, hata uje na mawaidha yako pia, mpaka yeye mwenyewe pia atake mja huyu. Lakini ndugu zangu, hali hii pia haiji bure bure, inaanza kidogo kidogo. Umefanya la kwanza, la pili, ukaacha, wala kuleta istighfari wala toba na wala kuacha pia. Mwisho wa siku unakuja unaangamia. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu, tunakumbushana haya. Umauti wa muda huu pia unakujaga ghafula sana.
Kuna baadhi ya watu tumeamka nao mpaka muda huu, wengine hawapo. Utajiuliza ilikuwaje, lakini hali iko hivi. Useme pia utatulia baadaye, hapana. Hivi unajua kama baadaye pia utafika? Hakuna mja wa kwamba anajua kama baadaye atafika. Sasa kama hujui pia, tuleteni istighfar na toba ndani yake. Tujue haya maasi madogo madogo ambayo tunafanya, basi tuyaachane nayo, ili pia mioyo yetu pia ipate kuwa ni meupe sana, tupate kuitakasa mioyo yetu pia na haya madhambi madogo madogo ambayo kwamba tutapata kuyafanya katika mujtamaa wetu. Ndugu zangu, hadithi hii pia tusidharau. Hii kwamba ambao anataka kuingia peponi tusidharau, na ambaye anataka kuingia peponi pia tusidharau, kwa maana usipoidharau pia utachukua hatua ya kuingia peponi. Tutachukua hatua ya kuingia peponi. Kila mja anatamani kwenda peponi, lakini kama unadumu na haya madhambi madogo madogo, ndugu zangu, pepo utaisikia. Utaisikia tu wengine wanakwenda, basi sisi pia ambao kwamba tunafanya haya, basi tutaisikia kwenye redio pia kwamba kuna pepo. Ndugu zangu, turudini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili pia tuweze kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala duniani pia na kesho akhera. Ndugu zangu, tusiadharau haya madhambi madogo madogo, tuyaepukana nayo pia, ili pia turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyekuwa nyoyo zetu pia zimesalimika kila aina ya maasi hapa duniani. Ndugu zangu, tuyachukue haya ambayo kwamba tunakumbushana, tuyatoe kwenye maneno yetu na masikio yetu, tuweke kwenye matendo. Kama ulikuwa unadumu nao, achana nayo. Kama ulikuwa uswali, rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili pia tuweze kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala duniani na kesho akhera. Yote ambayo kwamba anataka kufanikiwa katika maisha yake dunia, basi ajipinde sana na vazi la uchamungu. Vazi la uchamungu pia halipatikani pia kwa kuongea na kusikiza peke yake, isipokuwa na kwa kutenda ndani yake. Kama ulikuwa uswali, anza kuswali. Kama ulikuwa istighfari pia anza kuleta istighfari ili pia tuweze kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala duniani pia na kesho akhera. Inshallah tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie haya ambayo kwamba tunakumbushana tuweze kuyatendea kazi pia duniani na kesho akhera. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Allahumma ij'alna fihi min al-maqbulin wa la taj'alna fihi min al-mardudin wala min al-maghdubi alayhim wala min ad-dallin bi rahmatika ya dhal jalali wal ikram. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Inshallah tujaze mianya mapengo katika safu za mbele, ili wale ambao kwamba watakuwa wamechelewa waje kukaa katika safu za nyuma. Mapengo na mianya katika safu za mbele tujaze. Kina mama pia nao hivyo hivyo, mapengo na mianya katika safu za mbele tuyajaze, ili wale ambao kwamba watakuwa wamechelewa wasije kurudi kwenye safu za mbele, wakae katika safu za